Unyanyasaji wa kijinsia ambapo yanatokea ni manyumbani. Baba na mama, tunaona kabisa baba anafosi baadhi ya vitu kwamba wewe ni mwanamke huwezi kufanya kitu fulani, labda kwa sababu ya wanamke wako. Lakini wapo wakina mama ambao wanawanyanyasa wakina baba kwamba wewe ni baba tu, ni wa kukaa hivyo hivyo, huwezi kufanya kitu chochote. Wote ni unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia pia katika mazingira ya shule watoto wanakumbana nayo. Unakuta mwanafunzi kweli amekosa hesabu 4 jumlisha 4 jibu lake ni 8, lakini mwalimu amemwekea vema kwa sababu kaandika 12 kusudi la kwamba labda ana lengo naye fulani. Na tukiangalia sana madaftari ya watoto labda shule ya XX, unakuta mtoto kweli amekosa lakini kawekewa vema. Pale kuna unyanyasaji wa kijinsia katika mazingira yafuatayo. Baada ya kuona mtoto amepata vyema, mwalimu anaweza akamuita mwanafunzi, akamwambia unaona nimekupatishia. Na maana na kwenye mtihani atamfanyia hivyo hivyo. Mtoto ataanza kujiuliza kwa nini ameniwekea hizi tiki wakati mimi nimekosa? Kutakuwa kuna jambo liko nyuma ya pazia ambalo kimsingi mwalimu atakuwa analitaka. Juzi tulikuwa tunaangalia vyombo vya habari huko Dar es Salaam, kuna mwalimu amewaharibu watoto wengi sana. Yote yanatokana na unyanyasaji wa kinini? Wa kijinsia. Kwa yule mtoto anabaki kwenye mawazo kwamba mbona mimi mwalimu ananikarimia kupita kiasi? Kuna kitu gani? Na hasa zikiwa ni jinsia tofauti tofauti, mwalimu ni mwanamume alafu na yule ni binti. Mbona kuna kitu fulani mazingira ambayo yanakuwa hayaeleweki. Kwa hiyo kina mama tumekuja tuyazungumzie masuala kama haya kwa sababu kumeonekana mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana katika jamii zetu, sio kwa Sumbawanga tu, ni kwa nchi nzima. Watoto wetu wamekuwa wakiingiliwa kinyume na maumbile, watoto wa kiume, na wakati sio tamaduni zetu. Tunaona kabisa kuna watoto ambao wameshakuwa watu wazima huko, wakina baba ni mwanamume lakini hawezi kuwa, hana sifa za kuwa mwanaume. Unakutana mwanamume amepaka rangi kucha, ongea yake tu, dada mambo, lakini huyu ni mwanamume. Huyu hawezi kuwa baba bora. Tunaona kuna jamii zinavamiwa lakini wanaume wanajificha ndani kwa sababu ile misingi ya wanaume imekwisha kutokana na masuala mbalimbali yanayotokana na unyanyasaji wa kijinsia. Nafikiri wazazi mnakuwa mnanielewa hapo. Lengo kubwa ni kwamba labda tunafikiri kwamba wazazi vitu kama hivi nyumbani ndio wanapokuwa wanavichukulia kawaida, lakini sio kawaida. Unyanyasaji wa kijinsia umekuwa ni mkubwa mno mno mno, ambao sasa kimsingi unasababishwa na vitu mbalimbali, kwa mfano kutafuta ajira, kutafuta kuchaguliwa, kutafuta kuteuliwa nafasi mbalimbali. Labda mfano mimi nataka kuteuliwa nafasi mbalimbali, nafikiria kwamba nikitembea na mtu fulani nitaweza kupata ile nafasi. Ule ni unyanyasaji wa kijinsia. Kikubwa ambacho tunaweza kusema kwamba ili tuondokane na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, kwanza ni jamii kujitambua kwamba tunasimamia katika misingi ipi, kujua sheria zetu na taratibu zetu, lakini pia kujua haki zetu za msingi. Tupo akina mama wengi ambao kimsingi tunyanyasika katika ndoa zetu, katika familia zetu. Masuala ya unyanyasaji wa kijinsia ni kwamba mama hana sauti kutokana na kuwa ni mama. Tuashumu kwamba Mungu alimuumba binadamu, alimuumba mwanamume na mwanamke, kwa maana ya kwamba akijua watu watakaa katika bustani ya Edeni kwa furaha na amani. Kwa nini itokee unyanyasaji wa kijinsia? Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo tunafikiri sisi wanaume hatuwezi kuvifanya kwa wanawake mpaka tutumie mabavu. Wapo wanawake wengi wanabakwa kwenye ndoa zao, lakini wao hawajui kama wanabakwa. Mfano, umefanya kazi zako zote kutwa nzima, lakini baba usiku anahitaji lile tendo na wewe hujisikii. Baba anakulazimisha ujisikii, pale unakuwa umebakwa. 70% za mama ndani ya ndoa wanabakwa, lakini wao hawajui ule unyanyasaji wa kijinsia. Tendo lile linatakiwa mkubaliane wote. Kama baba na mama mle ndani mnafanyana hicho kitendo, watoto huko nje kutokana na chipsi, mtoto anatamani tu chips kavu, anaitwa na muuza chipsi, anakutana naye kipagalani. Tujenge tabia mbalimbali za kuweza kuzuia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia nitaliongelea kwa ufupi, lakini kuna madhara mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha unyanyasaji wa kijinsia. Kwanza kabisa ni kukunyima wewe uhuru wa kufanya jambo lolote kwenye jamii. Kwa sababu ukitaka kufanya jambo fulani, sasa huyu ndo alinisababishia mimi nikakaa kwenye nafasi. Kwa hiyo nikisema mpaka nipate amri kutoka kwake, unashindwa kuongea, kutoa mawazo yako kwa sababu unajua kuna mtu amekufanya usimame pale. Lakini pia inakunyima uhuru wa kufanya vitu vingine mbali na sehemu ulipowekwa. Lingine, unashindwa kujieleza mbele za watu kwa sababu tayari umeshaathirika kisaikolojia. Huwezi kukutana na wanajamii mkatengeneza masuala ya maendeleo kwa sababu una msongo wa mawazo juu ya jambo fulani ambalo linakukabili. Huenda watu watakuwa wanakuona hivi, labda kuna wakina mama wenzio wanakusema kwamba mtoto wako amebakwa, labda kuna mama amefanyiwa kitu fulani. Kwa hiyo kukaa mbele ya mama wenzio unaona nini? Unajisikia vibaya. Yote hayo ni madhara.